Mihogo ni zao ambalo linaweza kuvumilia ukame na zao hili ni maarufu sana Afrika na Amerika ya Kusini, na ni miongoni mwa vyakula vinavyotupatia wanga kwa kiasi kikubwa katika miili yetu. Nchini Tanzania watu wengi wamekuwa na tabia ya kutumia mihogo mibichi wakichanganya na nazi na kutumia kama heshima ya ndoa. Kuna aina mbili za mihogo, kuna mihogo ya mitamu na kuna mihogo ambayo ni michungu. Mihogo mitamu ni salama kwa afya ya binadamu, lakini mihogo michungu ni sumu, na endapo mtu atatumia kwa wingi itamlewesha na kudhoofisha afya yake. Wanyama kama ng'ombe wakitumia muhogo mchungu mmoja inatosha kabisa kumuondoa duniani. Na lakini pia mihogo hii michungu inapokaushwa na kutengenezwa unga, basi sumu yake hushuka kwa kiasi kikubwa na inakuwa ina sumu chache sana. Kwa hiyo hivyo pia endapo mihogo inakuwa imekaushwa na kutumia basi na kutengeneza unga, basi inakuwa ni salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na hivyo sumu inakuwa ni ndogo sana ambayo isiweza kumwathiri binadamu. Korosho ni zao maarufu sana katika mkoa wa Mtwara. Korosho inapokuwa haijatolewa maganda yake ni hatari kwa afya ya binadamu, kwa sababu inakuwa na sumu ambayo inaitwa IV. Sumu hii inaweza kudhoofisha na kuleta athari mbalimbali katika mwili wa binadamu. Lakini izingatiwe kuwa sumu hii ya IV haimuathiri kila mtu, isipokuwa inawaathiri wale tu ambao wana allergy na sumu hii ya IV. Mtu anaweza kushangaa pia, na viazi pia na vyenyewe, viazi mviringo na vyenyewe ni sumu. Endelea kutega sikio uweze kujua kwamba viazi hivi ni sumu kiaje na inakuwa vipi. Viazi mviringo navyo ni hatari, ni sumu kama havitotumika kwa wakati muafaka. Shina na majani ya viazi mviringo yana kemikali inayoitwa alkaloids. Vifo vingi vinavyotokana na viazi mbatata vimesababishwa na unywaji wa chai iliyotengenezwa kwa majani na shina za viazi hivyo. Lakini pia unapoweka viazi mviringo ndani kwenye unyevunyevu kwa muda mrefu, basi huanza kuota. Unashauriwa usitumie viazi hivyo hata kama utakata vile vichipukizi vilivyojitokeza katika viazi hivyo, kwa sababu inasemekana viazi pia vikikaa kwa muda mrefu sana katika unyevu au nje kwenye jua kali kwa muda mrefu kabisa, basi hutengeneza sumu. Kwa hiyo endapo itakuwa viazi vile vimekaa kwa nje kwenye jua kwa muda mrefu sana, basi unashauriwa usitumie. Lakini pia naposema kwamba vimekaa kwa muda mrefu sana, simaanishi labda vimekaa siku moja au siku mbili, yani ni muda ambao unawezekana vimekaa mwezi mzima nje kwenye jua kali, vinapigwa na jua, au miezi miwili mpaka miezi mitatu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa imetengeneza sumu. Lakini pia vikikaa katika unyevu, vikishaanza kutolea vile vyotea, basi unashauriwa usitumie viazi hivyo mbatata, kwa sababu vinakuwa tayari vilishaanza kutengeneza sumu. Kuna baadhi ya makabila Tanzania na Afrika kwa ujumla hutumia baadhi ya wanyama kama kitoweo. Baadhi ya wanyama hao katika jamii nyingine sio chakula cha kawaida kama vile nyoka, mbwa, chura, panya na kadhalika. Kuna baadhi ya makabila hula vyura, hususan makabila mengi ndani ya nchi ya Namibia. Tatizo linakuja ni aina gani ya chura anafaa kuliwa? Ifahamike ya kuwa sio kila chura ni sumu, lakini kuna chura wadogo ambao hawajapevuka waitwao giant bullfrog. Wanaitwa giant bullfrog, ni sumu, na unapowala basi wanaweza kusababisha kufeli kwa figo, homa kali na muda mwingine kusababisha kifo. Kwa hiyo hawa chura ni hatari kuwafanya kama kitoweo, unabidi kuwaepuka. Karanga zimekuwa zikitumika kwa matumizi mbalimbali. Kuna baadhi ya watu Hususan wanaume wa zama hizi za sasa hivi wamekuwa wakitumia karanga pamoja na asali, wakichanganya pamoja karanga mbichi pamoja na asali kwa ajili ya kuleta heshima ya ndoa. Lakini vile vile kuna baadhi ya wanawake hususan wanaonyonyesha hutumia karanga hizi kwa ajili ya kuongeza maziwa ili waweze kunyonyesha watoto wao. Lakini pia karanga ni miongoni mwa vyakula ambavyo ni chanzo kikubwa cha protini na fat. Lakini karanga hizi zina chemical ambayo inaitwa aflatoxin ambayo ni sumu na inahusishwa na matatizo ya mfumo wa upumuaji, shock pamoja na loss of consciousness. Jambo la kuzingatia, karanga hizi hazina athari kwa kila mtu isipokuwa kwa watu ambao wana allergy nazo. Hivyo kabla ya kutumia karanga hakikisha unafahamu kama una allergy nazo au la. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unaweza ukashangaa kusikia konokono ni kitoweo. Kuna watu wanakula konokono, amini usiamini, mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Ukiacha Wachina, pia kuna jamii nyingi za Kiafrika zinazotumia konokono kama chakula. Lakini fahamu ya kuwa konokono anaweza kusababisha matatizo ya upumuaji, pia muda mwingine inaweza ikahatarisha maisha. Konokono huathiri watu ambao wana allergy nao, na si kila mtu. Hivyo kama mtu una allergy na konokono, basi ukimla ndo anaweza kukuathiri kuliko yule mtu ambaye hana allergy na konokono. Wengi kati yetu hupenda sana kupata japo kikombe cha kahawa asubuhi na jioni, ili kuweza kuchangamsha miili yetu. Na wengi hususan wazee hudiriki kwenda katika vijiwe vya kahawa kwa ajili ya kupata japo kikombe ili kuchangamsha mwili. Lakini wewe mtazamaji unaonisikiliza, kahawa sio nzuri kiafya. Kahawa sio nzuri kabisa kwa afya zetu, kwani ina sumu inayoitwa kafeini. Athari ya kahawa ni ya muda mrefu, hivyo kuna baadhi ya athari hautoweza kuziona ndani ya muda mfupi, utaziona baada ya miaka mingi kupita. Na izingatiwe kuwa si kwamba ukinywa kahawa basi utakuwa umeathirika, bali unywaji wa kahawa kupitiliza. Miongoni mwa athari za kafeini inayopatikana katika kahawa ni inaweza ikachochea, inaweza ikamfanya mtumiaji anayetumia kahawa kupitiliza kuathirika kwa pressure na kuongeza kasi ya mapigo ya moyo. Lakini pia unywaji wa kupitiliza kahawa unaleta confusion, yani kama vile hali ya akili vile kuchanganyikiwa, na hususan utaweza kuwakuta wazee ambao wanakuwa katika vijiwe vya kahawa wanakuwa wanaongea sana. Hii ni kwa sababu kahawa ina overstimulate brain. Lakini pia kuna baadhi ya watu huwasababishia kukosa usingizi. Hivyo kiafya unashauriwa usinywe kahawa kupitiliza. Shina na majani ya nyanya yana vimelea ambavyo ni sumu vinavyoitwa alkali, ambayo inaweza kusababisha fedheha katika mwili wa binadamu. Nyanya za kijani ambazo hazijaiva inasemekana pia zina athari sawa na mashina pamoja na majani ya nyanya hizo. Ili uweze kuathiriwa na majani ya nyanya, ni lazima ule kiasi kikubwa cha nyanya ambazo hazijaiva au majani au shina zake. Utafiti wa wanasayansi unaonyesha kuwa majani hayo ya nyanya hayana athari kubwa katika mwili wa binadamu, ila unashauriwa uepuke matumizi ya majani na shina za nyanya kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hakikisha unaepuka matumizi ya majani pamoja na shina za nyanya, na pia jitahidi usitumie nyanya zilizo mbichi za kijani kabisa. Maharage mekundu au kwa Kiingereza inaitwa kidney beans, kama jinsi tunavyoyaona katika picha hapo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Maharage haya yana kiasi kikubwa cha glycoprotein lectin. Sasa endapo yatatumiwa kama chakula bila kupikwa, inaweza ikasababisha kichefuchefu, kuharisha pia na kutapika. Matatizo mengine yanayohusiana na figo kuathiriwa na sumu Na upishi hafifu ambao haukufikia joto lidi la kutosha kuiharibu sumu ya lektini katika chakula hicho. Hivyo unashauriwa usitumie maharage haya yakiwa mabichi, hivyo hakikisha unayapika katika joto lidi la kutosha ili yaweze kuiva vizuri na kuepukana na sumu ya lektini inayopatikana katika maharage hayo. Katika nchi yetu na Afrika kwa ujumla, hususan maeneo ya vijijini, tumekuwa tukitumia uyoga kama chakula na hasa hutumika kama mboga. Watu wengi hawafahamu kama uyoga ni sumu, tena ni sumu inayoua kwa muda mfupi. Uyoga umegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna uyoga ambao ni salama kwa matumizi ya chakula, na kuna uyoga ambao ni hatari na ni sumu. Mfano wa uyoga huo ni uyoga unaofahamika kitaalamu kama creamy mushroom. Hivyo hakikisha unafahamu aina za uyoga kabla hujachuma na kwenda kutumia nyumbani, kwani kuna baadhi za uyoga ambazo ni hatari na ni sumu yenye kuua haraka. Hivyo vilivyotajwa hapo ni kwa uchache, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Kuna vitu vingi, kuna mimea mingi ambayo ni sumu ila sisi hatujui. Tutaendelea kujuzana kadri ambavyo tutakavyojitahidi kuweza kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata elimu hii. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vinasemekana kwamba ni sumu ni mbegu za apple na vingine vingi tutazungumzia katika video zijazo. Au usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Endelea kufuatilia channel yetu ya Perfect Treatment.